Unajua kuna watu hapa wana akili mbovu sana nchi hii. Wanafanya sisi ni wajinga. Kwa sababu walitengeneza syndicate za kwao wenye majina yao kwamba wao ndio wapewe vyeo. Sisi ambao mimi babangu ametoka Tarime kijijini kule, kazi yake ilikuwa ni uwindaji, hajui kusoma wala kuandika, habari ya serikali haijui, hakuna shangazi wala mjomba. Mimi ningefika hapa bila Magufuli. Ndio mchezo wanafanya wale wenzao, unasikia wanaandika kwenye mitandao, wanataja majina. Anakuambia babangu alikuwa naibu katibu mkuu soko, kwa hiyo yeye aendelee. Kwa hiyo sisi ambao hatuna majina tunaenda wapi? Tutakao ugeni wa nani? Amekuja Magufuli anaibua vipaji. Yaani ni mtu ambaye anateua watu from nowhere. Na anakuambia anakuteua ukafanya kazi, ukishindwa na kutumbua. Simple. Cha kwanza amekupa fursa. Sasa performance ni ya kwako wewe. Nilikuwa natembea hapo juzi, nimekuja wote hapa viongozi. Walikuwa walimu wa kawaida pale mlimani Mandasi hao. Walimu wa kawaida kabisa. Ameteua watu wengi sana. Kwa sababu ujinga wa nchi hii ilikuwa ni kuteua watu wenye majina. Na kama nilivyosema, kuteuliwa sio kuwa na akili. Na kama babako alikuwa kiongozi, unaweza kuwa bwege tu. Sio lazima. Kwani unaweza kuwa profesa ukazaa jinsi? Si inawezekana. Wewe sio mwizi, mtoto wako kwa mwizi. Kwa hiyo ukikariri kwa historia utabugi. Utapotea. Tupeane fursa. Watu wakubali kwamba walikuwepo wao na sisi hatukuwepo. Na hiki ni kizazi kingine. Na sisi tupeane fursa. Na anayepewa nafasi ya uteuzi yoyote, iwe mtendaji wa kijiji, iwe mtendaji wa kata, iwe katibu tarafa, iwe katibu nani, lazima uperform. Hicho kio kipaumbele. Kwa mimi ukitaka kumshtaki mtu kwangu, sasa historia ya kwake. Wewe niambie huyu kapewa nafasi, ameshindwa kuperform kwa moja mbili, nitakusikiliza. Kikaanza kuniambia unajua huyu si Msukuma, huyu si Mkule, huyu ni ujinga tu. Mimi sitateni biashara. Sasa rais ametaka, amevunja miko. Walizoea anayetaka kugombea urais wanamtengeneza. Wanakusanya pesa kwenye makaunti zinajaa. Wanatengeneza makundi yao. Wanatumana nchi nzima wanazunguka. Magufuli alipoingia madarakani ni mpango wa Mungu tu. Magufuli oye. Hawakutarajia. Sasa ameingia anajua kwamba yako mapungufu ambayo wananchi wa kawaida, watumishi walikuwa wanalalamika sana. Nataka nitibu huo ugonjwa. Moja ni majina. Kwamba kwa sababu ukoo fulani waliokuwa viongozi, kwa hiyo sasa wao waendelee kwa nini? Kwa viongozi. Hii nchi watu wameongezeka, watu wamesoma. Wakati mnakuwa viongozi wengine hatukuwepo. Lakini tunaweza kuongoza watu. Tunaweza kuziba mianya kabisa ikaonekana hapo mtu amejaa kwenye eneo. Na nchi ikasonga mbele. Na rais amekuja kwenye mtindo wa kuibua vipaji. Kwa sababu tumepata fursa kwa namna mbalimbali tumsaidie Mheshimiwa Rais. Na tuwaambie watu kila kitabu na zama zake. Walikuwepo wao, amekuja Magufuli, atakuja mwingine na mwingine na Tanzania itaendelea.